Leo kwenye Kaakijanja tuko na mkali hapa, mtaalam Esbo Nelson anazungumzia madhara ya sigara kwenye Kaakijanja. Pengine umekuwa ukisikia, labda pengine umekuwa ukifahamu, basi inabidi ujue kwenye Kaakijanja madhara ya sigara.
Wakina Sen.
Kaakijanja.
Kwa jina naitwa Dr. Esbo Nelson Baroshigwa, natokea Amani Sanitarium Clinic. Sasa leo tutazungumzia madhara ya uvutaji wa sigara. Mara nyingi wale wanaotumia sigara wafahamu wazi kwamba sigara haina vitamin wala haina madini wala haina kitu chochote ambacho ni msaada kwa mwili wa binadamu, ila ifahamike wazi kwamba sigara ina nikotini. Kwa hiyo kwanza kabisa sigara huwa inaharibu mfumo wa mwili mzima. Wakati mwingine inaweza ikasababisha macho, ukapata shida ya macho, inaweza ikasababisha ukapata vidonda vya tumbo, inaweza ikasababisha ukapata kansa, inaweza ikasababisha ukapata kansa ya ngozi, inaweza ikasababisha matatizo ya mifupa. Yaani unaweza ukapata madhara makubwa ambayo ulikuwa huyategemei kwa sababu ya uvutaji wa sigara. Sasa ujue wazi kabisa kwamba unapovuta sigara unamwathiri yule ambaye ni jirani yako. Mfano, kama ni mke na mume, unakaa na mke wako, mke wako anavuta sigara, basi na wewe unavuta sigara. Yaani upende usipende, kwa sababu ule moshi na wewe unakuathiri moja kwa moja. Sasa kulingana na watu, mtindo wa maisha, yani lifestyle, watu wanapenda kuvuta sigara sana, na anapoendelea kuvuta sigara analeta madhara makubwa kwenye mwili wake. Matokeo yake yanaweza yakapelekea hata yeye kupoteza maisha. Na ijulikane wazi kwamba unapovuta sigara, kwanza kabisa kwenye sigara kuna kemikali zipatazo 4,000. Sasa angalia hivyo vitu ambavyo unavyovibeba kwenye mwili wako, na bado unaendelea kutembea na bado unaendelea kufanya kazi. Na ndiyo maana kila baada ya sekunde 4 ulimwengu mzima anapotea mtu mmoja kwa ajili ya sigara. Na ifahamike wazi kwamba nadhani Tanzania, tukienda kwenye kiwanda cha sigara walieleza kabisa ule ukweli. Ile sigara imeandikwa kabisa kwamba ni hatari kwa afya yako, ni hatari kwa afya yako. Ile sigara unainunua imeandikwa kabisa kwamba onyo, ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo unajua wewe mwenyewe kwa kutaka, ila kutokana na watu wengine hawaelewi, anapozidiwa ndio anaanza kutafuta, jamani, naombeni msaada, sitarudia tena kuvuta sigara, sitarudia tena kutumia ugoro. Kuna watu wanatumia ugoro ule wa kuweka mdomoni, na wenyewe ule tena ni tatizo. Kwa hiyo ifahamike wazi kwamba unapoendelea kutumia sigara unaendelea kuharibu mwili wako. Ndio maana unaweza wakati mwingine ukaona nywele zinatoka, zinanyonyoka kabisa. Wakati mwingine unaweza ukapata matatizo ya macho kama nilivyoeleza mara ya kwanza, na wakati mwingine ukapata shida tena kwenye masikio, ukapata saratani ya ngozi, au ukapata kansa kabisa moja kwa moja ya aina yoyote kulingana na hiyo kemikali unayotumia ya inayotokana na tumbaku.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.